Yanga yafanya balaa zito kwenye show za kimataifa. Kete sita za Yanga zimekwisha kusukumwa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kimefanikiwa kumaliza kwenye msimamo na alama 13 wakifuzu hatua ya robo fainali ya mashindano hayo. Sasa hapa tunakuletea safari ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans tangu mwanzo kabisa wa mashindano haya mpaka ambapo imefikia, hususan katika hatua ya makundi. Kwanza kabisa ni kuhusiana na mbinu. Mpanga mipango wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi, ambaye kwenye michezo yote waliocheza hususan kwenye uwanja wa Mkapa alifanikiwa kuibuka na ushindi, akiibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha US Monastir na mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Real Bamako. Ni kazi ya Jumaa Shaban, huyu alimwaga Majalo kupitia pigo la faulo lililokutana na Kennedy Musonda na kufungua njia kwa watupiaji wengine ambao waliipa furaha Yanga. Hata alipompa nafasi Tuisila Kisinda, naye alitupia bao moja akitokea bench na kuungana na Mudathir Yahya Abbas aliyefunga bao la pili. Nabi alizungumza na gazeti la Sport Extra na kuliambia kuwa kinachohitajika kwenye mechi za kimataifa ni nidhamu kwa kila mchezaji kwenye kutafuta ushindi. Nabi ambaye alikosa mchezo wa jana Jumapili dhidi ya TP Mazembe kutokana na sababu za kifamilia, aliendelea kwa kusema ushindani ni mkubwa na kila timu inahitaji kufanya vizuri. Nimeongea na wachezaji kuhusu umuhimu wa mechi hizi na namna ya kupunguza makosa uwanjani. Wanajua nini kazi yao na ninawapongeza kwa namna ambavyo wamekuwa wakipambana ama wakipambania kupata matokeo mazuri kila tunaposhuka uwanjani. Lakini kuhusiana na ugumu, unaona wachezaji wanacheza kwa juhudi, usidhani ni rahisi. Hapana, inahitaji kujitoa na kufanya kazi kwa kujitoa. Wapinzani wanahitaji ushindi, nasi tunahitaji ushindi. Hapo ndipo ugumu ambapo unapokuwa. Yapo makosa ambayo yanatokea, tunafanyia kazi na kuendelea kusonga mbele kwa ajili ya kupata kilicho bora, hasa katika upande wa muunganiko wa uchezaji tulionao. Kuhusiana na wapinzani wao hususan TP Mazembe, ni miongoni mwa timu bora ambazo tumekutana nazo kwenye kundi hili D la kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Real Bamako na US Monastir wao wamekuwa ni wapinzani bora sana kwa upande wetu na wametusaidia kwa kiwango kikubwa kufikia katika level ambayo tunaweza tukajivunia, hususan kuelekea katika hatua ya robo fainali. Fiston Kalala Mayele, mwamba wa Yanga, ndio miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri hususan katika michezo ya ugenini, akifunga bao moja dhidi ya Real Bamako dakika ya 64 akiwa nje kidogo ya eneo la 18. Mayele alifunga ukurasa ambao ulikuwa mgumu kwao kufungua kutokana na historia ya nyuma. Aziz Stefan Ki mwamba alitoa pasi ya bao katika mchezo dhidi ya Real Bamako ambapo Mayele aliweza kufunga bao ugenini huko nchini Mali. Wakali wao kwenye upande wa kutengeneza mipango ya pasi, mkali wao ni Kennedy Musonda ambaye kabla ya mchezo wa jana Jumapili alikuwa tayari amekwisha kutengeneza pasi tatu za mabao ama asisti tatu na kufunga mabao mawili. Fiston Kalala Mayele yeye amefanikiwa kutupia mabao matatu katika hatua hiyo ya makundi. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujasema ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali.